Wale watumishi waliosimama hapa, kwa kweli Mungu awabariki, awabariki. Mmetufungua akili zetu kutofautisha haki, na ni haki yetu kupiga kura, lakini pia ni wajibu kuhakikisha tunalinda haki ya mpiga kura isiumizwe. Ni haki yetu kupiga kura, lakini ni wajibu kulinda haki ya Mtanzania isiwe matatizoni. Ndio maana ni haki ya kupiga kura na kuna sheria yake, na ni haki ya ukimaliza kupiga kura ufanye nini, na kuna vipengele vyake. Wanasheria wametueleza vizuri sana. Sasa ukiingia wewe kichwa kichwa, hujui sheria, hujui kujinasua, alafu mtu tu analala njiani ameshiba, analala usiku, akiamka anakuambia mwaka huu tutataka liwalo na liwe, ni afadhali damu zimwagike. Za nani sasa? Yaani mtu anakuambia ni afadhali damu zimwagike, ya kwako ya kwangu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Aha. Hebu tuseme wote, amani inayopita akili. Turudie tena wote.
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amani ya mtu inatakiwa ipite akili yako. Ukiwa na amani inayoongozwa na akili yako utaumia. Mungu anasema amani ya Mungu ipitayo akili zenu itawahifadhi nia zenu na akili zenu. Ukiwa na amani utahifadhiwa kwenye akili yako, utakuwa na machache, utahifadhiwa, hauwezi kufa kwa sababu una amani. Paulo ndiye alikuwa anafundisha amani. Wakati amewakuta watu wamefundishwa mambo mengine hatari, akwambia na amani ya Mungu ipitayo akili zenu itawahifadhi nia zenu na mipango yenu. Kwa hiyo amani inatakiwa ipite akili yako. Uwe na amani inayopitiliza, ukithamini uzao wako. Tusiwe kama watu wanaougua ugonjwa wa kukohoa. Ukikaribiana na mtu wa ugonjwa wa kukohoa na wewe ukaanza kukohoa. Ukikaribiana na mtu ugonjwa wa macho na ukaanza kuwa na ugonjwa wa macho. Ukikaribiana na mtu mwenye mafua na unaanza kuugua mafua. Tanzania wamekuwa wanawapokea watu wengi wanaokimbia kutoka nchi mbalimbali, lakini hawajifunzi kwamba kwa nini watu wa Burundi wanakimbilia hapa, Kongo wanakimbilia hapa, Rwanda wanakimbilia hapa, au Kenya, Darfur, Sudani, wapi wanakimbilia hapa. Hawajui, wanaona ni kitu cha mchezo tu. Mtu kutoka Dar es Salaam unatembea kwa mguu hadi kwenda Kigoma na una mtoto mabegani, unachukulia masiara tu. Watu wanafanya biashara yao, wapo barabarani, wanauza viatu, wana nini. Umati huu kwa mfano, umati huu tusimame barabarani, umati huu niwaambie ninyi tu, hawa tu, tusimame barabarani tupite, tunafanya fujo. Maanake kuna watu watachukuliwa mikanda, kuna watu watachukuliwa viatu, kuna watu hawatauza chakula, kwa sababu kutembea kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuna watu watakuwa wanabeba masufuria ya vyakula vya watu. Kuna watu wengine viatu vitapasuka, akifika dukani anafika na kwapua, anavaa kiatu, anaendelea. Unaweza kuandamana barabarani, lakini ukamharibia mtu ambaye hana malengo ya kuandamana, ukamvurugia biashara zake. Amani ipitayo akili zenu itawahifadhi mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Itatuhifadhi mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Huyu baba anayeimba anasema hivi, Bwana na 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 na, anaimba la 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 la. Hivi kukitokea wapi baba? Njoo baba. Kukitokea mishemishe, huo wimbo anafanya hivi mkono ataufanya kweli huo? Kukitokea mishemishe, kukitokea tu mishemishe, huu wimbo baba ata nani? Baba, una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Unasemaje? Hebu jaribu kuwaeleza na wewe unajisikiaje? Wewe ni mwimbaji mzuri. Hebu jaribu ana watoto watano. Hebu jaribu kueleza na wewe kuhusiana na wewe sio mwanasheria Nsechi. Ni Mtanzania tu huru, na wewe useme machache.
Asante Baba kwa kunipa nafasi hii ya kusimama katika madhabahu yako na kuzungumzia kuhusu amani.
Ndugu zangu, amani ni kitu kidogo sana kwa kutamka, lakini ni kitu kikubwa sana katika nchi na katika dunia. Kuna nchi mpaka sasa hivi tunapoongea waliipoteza amani karne zilizopita, miaka zaidi ya 80, na wamejaribu kuitafuta amani ili irudi kama ilivyokuwa zamani, lakini mpaka sasa haijawezekana. Kuna nchi kama Palestina, hata mtoto akizaliwa sasa hivi zawadi ya kwanza anayopelekewa anapelekewa bisto au bunduki. Mtoto, zawadi hii ukue ulinde nchi yako, tuitafute amani ambayo tumeipoteza na hatujui itarudi lini. Nina mtoto wa dada yangu ambaye alikuwa ameolewa Burundi, lakini katika yale machafuko yaliyotokea katika nchi hizo, waasi ambao walikuwa wanafukuza watu, wanapiga, wanaua watu, walifika kwenye ile nyumba wakapiga risasi, na yule mtoto wa dada yangu alifia pale, na ni mume wake na watoto wawili, mdogo wa miaka kama 4 hivi na mkubwa kidogo kama miaka 7. Yule bwana alifanikiwa kukimbia na wale watoto, lakini alikimbia muda wa siku 3. Kila anapofika akisema hapa nipumzike kidogo, anasikia mabomu yako Kimara hapo, anaamka tena na watoto wanaendelea. Akikimbia akisema sasa hapa labda kidogo afadhali, anasikia mabomu yako kwa Mlema hapo, anabeba watoto anakimbia. Ilifika wakati sasa amefika mahali akakaa, lakini yeye alisema kuwa sitawaacha watoto wangu, nitakufa nao. Amekaa mahali mabomu yakapigwa, yaliangukia hapo. Yeye alijishtukia yuko Kibaha peke yake, watoto hawapo. Bahati nzuri hakuweza kurudi kwa sababu alivyotaka kurudi akaambiwa sasa wale unaowafuata mabomu yamepiga pale, labda wamekufa, wewe unafuata nini sasa? Basi akaendelea na safari, akamuomba Mungu, akafika kwenye nchi salama. Naona alifika Tanzania kutoka kule sasa. Baada ya kufika akapokelewa kwenye makambi ya wakimbizi, akawa na picha, bahati nzuri na picha za wale watoto. Akaomba ili wale watoto akawa anazipost kule kwenye makambi ya wakimbizi, kwa jamani, kama mtaona watoto hawa ni watoto wangu. Baada ya miaka 10 ndio wale watoto wakapatikana. Na mwalimu ashawahi kuulizwa, alienda Ulaya huko akataka kumchanganya, wakamuuliza, nchi yako wewe ina makabila mengi sana, sasa kabila kubwa ni kabila gani? Mwalimu akainama, alivyoinuka akawaambiaje? Akawaambia, mimi nchi yangu ina kabila moja tu, wanaitwa Waswahili, na lugha yao ni Kiswahili. Unaona bwana, wazungu wakashindwa. Basi mwalimu akatuchanganya sasa, akamchukua Msukuma akampeleka Moshi, akamchukua Mchaga akampeleka Mwanza, akamchukua Msambaa akampeleka Dodoma, akatuchanganya tukazaliana, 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 tukazaliana. Sasa hata sasa hivi wewe ukisema ujichanganye uende ukamuue Mchaga, labda unamuua mjomba wako au shangazi yako. Unaona? Lakini amani ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kuna nchi zinalilia mpaka sasa hivi haziwezi kupata. Somalia unakuta wanawake wamekaa sokoni wanauza nyanya, lakini mama ukimwangalia kwenye kanga hapo ukimfunua ana bunduki. Ukienda ukimkuta mtoto amekaa hapa anauza andazi, ukifunua hivi ana bunduki. Lakini yote ni amani, kwa sababu hamjakaa vizuri, mkisikia tu tayari mnaacha vitu, mnakimbia, mnashika bunduki, mnaendelea na. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ngoja nisiendelee sana. Baba, asante na shukuru.
Haleluya. Tumpigie makofi basi huyu baba. Unaona watu kama hawa, watu kama hawa, unaona sasa anakuhubiria amani, utafikiri anahubiri kitabu cha Biblia. Wewe mwenye miaka 35 huwezi kujua hicho kitu. Wewe mwenye miaka 35 unatamani tu kuolewa, kuoa basi, na chochote kinachosema huelewi chochote kitu. Hawa wazee acha wakupe mambo. Tuwapigie makofi wazee hawa wenye busara na hekima. Na hekima.
Mungu akubariki sana. Hebu soma kale ni mstari ule wa
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 7.
7.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Soma kitabu cha Yakobo. Tusikilize baba wa imani, mtumishi wa Mungu aliyeachwa na Yesu.
Waraka wa Yakobo,
Sura ya 3 mstari wa 18.
Waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 18.
Tumuone na anavyozungumza.
Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Soma vizuri maiki hiyo.
Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Unasikia Kiswahili hiki? Tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao nini?
Amani.
Na wale wafanyao amani. Una chochote unachotaka kukipanda katika mioyo ya watu, ukipande katika amani, si ndio? Tunda la haki hupandwa katika wale wafanyao nini? Amani. Tunda la haki. Tumefundishwa na watumishi wa Mungu Antoni, Mama Kisuda, Rahima wamesimama kufundisha kwamba tukang'ae. Utang'aa kweli? Zikianza kulipuka hapa, zikianza kulindima, tutang'aa? Tutakuwa kama taa hizi zinazowaka zikianza kulindima hapa. Tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Tunda la haki hupandwa katika wale wapendao amani. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Luka tusikie Yesu anasema nini. Sura ya kwanza mstari wa 79 na 70, 78 na 79, mstari miwili.
Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 78 hadi 79.
Ndio.
Kwa njia ya rehema za Mungu wetu, kwa njia ya rehema za Mungu wetu,
Na kwa njia ya rehema za Mungu wetu,
ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia,
ambazo kwa hizo
mwangaza utokao juu umetufikia,
mwangaza utokao juu hutufikia,
kuwaangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti,
huangaza wale wakao gizani katika uvuli wa mauti.
na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Miguu yetu, ukiona mtu anatembea miguu yake ikiongozwa katika njia ya amani, unajua huyu mtu ana haki. Huwaongoza miguu yao kutembea katika njia ya amani. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bidii. Miguu yetu ituongoze kutenda haki na kuitafuta amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 34 mstari wa 14. Zaburi 34 mstari wa 14.
Zaburi sura ya 33 na mstari wa 14.
Ndiyo.
Uache mabaya ukatende mema,
Uache mabaya ukatende mema.
utafute amani ukaifuate.
Hebu tuseme wote, utafute amani ukaifuate. Zaburi sura ngapi hiyo?
Zaburi sura ya 34 mstari wa 14.
Zaburi 34 mstari wa 14. Uache mabaya ukatende haki, utafute amani ukaifuate.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 27.
Ndio.
Amani na waachieni,
Amani na waachieni. Nyosha mkono wako namna hii. Hii ni kauli ya Yesu. Ndiye mtu pekee alianzisha kusalimia watu amani iwe kwenu. Hebu sema amani iwe kwetu. Hii ni kauli ya Yesu. Ndio mtu pekee alianzisha salamu, amani iwe kwenu. Shalom, shalom. Amani iwe kwenu. Amani yangu na waachieni. Ehe.
amani yangu nawapa,
Amani yangu nawapa.
niwapavyo mimi,
Niwapavyo mimi amani yangu,
sivyo kama ulimwengu utoavyo.
sivyo kama ulimwengu unavyotoa.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Umesikia hapo sasa? Msifadhaike, ondoa mfadhaiko. Bwana asifiwe. Tumalizie Isaya 9:6.
Alafu funika Biblia yako. Malizia Isaya 6:9.
Isaya sura 9 mstari wa 6.
Isaya 9 mstari wa 6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Huyu sasa ananenwa ni Yesu kwa Wakristo. Hapa ni Yesu. Hebu sema Yesu Kristo. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani
Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Naye ataitwa jina lake.
Naye jina lake ataitwa Anashauri kimaajabu ajabu.
Mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele.
Baba wa milele.
Mfalme wa amani.
Hebu tumpigie Yesu makofi ya shangwe. Ni mfalme wa amani. Yeye ufalme wake ni wa amani, ni mfalme wa amani. Hawafundishi watu kufarakana, anawafundisha watu kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawatakia amani ya Mungu ipitayo akili zenu iwe juu yenu. Nawatakia amani ya Mungu ipitayo fahamu zenu iwe juu yenu. Nawatakia amani ya Mungu ipitayo akili zetu iwe juu ya watoto wetu, iwe juu ya wanafunzi. Amani ya Mungu ipitayo akili zetu iwe juu ya serikali yetu. Amani ya Mungu ipitayo amani zetu iwe juu ya uchaguzi wetu, iwe juu ya wapiga kura wote, iwe juu ya wanasiasa wote, katika jina la Yesu aliye hai. Pigia Mungu wetu makofi ya shangwe na vigelegele.